Yanga ni furaha, sio mateso. Na sisi tunachokitaka sio furaha, tunataka ubingwa. Kama unavyoona sasa hivi tumeshinda mechi hii, sasa kinachofuata ni kwenda kucheza mechi ya yule Bitwa aka Paka FC, yule mkia yule, tunataka tukacheze mechi yake kula alikokwenda, kuhakikisha nafasi hii hawezi kuikamata pale juu, kwamba sisi tumeikamata mpaka sasa hivi tushaongeza kwa pointi 5 ili aweze kutukuta sisi mabingwa historia katika nchi hii. Kwa sasa tunakwenda kucheza mechi zake, kwa sababu yule anachokifanya yeye ni kucheza mechi zetu, na sasa sisi tunaenda kucheza mechi zake. Kama unavyoona sasa hivi wanajitahidi sana kuzifakamia mechi za Yanga, ila wakikutana na wale watumwa Mohamed wanacheza kama wamelegea, kama sio mwanaume wa kweli, wanapigwa tano. Wakikutana na Yanga anajifanya atukamia. Sasa vitimu kama hivyo hata ukikukuta kinaporomoka kwenye ligi kuu, yani unakikandamiza kiende kikafililie mbali huko, sawa. Kwa sisi, mimi nilivyokueleza kwamba bado tuna imani na ubingwa. Sasa ubingwa unakujaje? Nitakuwa tushinde mechi zote tatu kabla hatujakutana na yule Paka FC. Baada ya hapo sasa tunaenda kucheza mpaka na mechi zake. Tukienda kule tukuja kukutana na yeye hiyo tarehe 8, tutamuonyesha show game kama ulivyoona leo pira lililopikwa linaitwa pira la kukera watu. Unaona wale wachezaji wamekuja pale wanacheza kama wanalima, lakini tukasema sasa tucheze kama tunalima, tunacheza mpira ambao umeruhusiwa na ulimwengu.